Namba hivi ntaka mkazangu, ntaka mchetu wangu penye iku mwimwi. Sasa tamnisikira abu ni ujeuri.
Yani
Vuguro manye ni yani, ntaka mchetu wangu, ntaka mchetu wangu, mchetu wangu yambwa aiva.
mchetu oyo. Mchetu oyo bi. Unelewewa nyumba ni batu mbona kotera atu oyo rupizoe.
Emva hatuna mchetu wangu ni mtu ndo maana aiva. Muna aiva iva.
Ababiye mcheo, ababiye mcheo.
Ntaka mchetu wangu.
Wo bwana mturuka konze. Turuka konze.
Nengwa Fatuma.
Turuka konze. Turuka konze unelewewa nyumba ni batu lakini.
Ninengwa Fatuma.
Unelewewa nyumba ni batu mbona kotera atu oyo.
My wife.
Undatuka konza mankare rumu we bwana.
Mchetu wangu aiva bwana, warorwa aiva, namtaka mchetu wangu, nataka mchetu wangu, nataka mkazangu.
Baba warorwa nyani. Iba banakaza atu alafu unele ukinjira paka sitting room batu. Undaturuka mabye rumu mimi.
Situruka.
Undaturuka mankare rumu.
Namba hivi, I'm not going.
Halo. Halo.
Salamu alaikum mzee.
Wa alaikum salam.
Mzee Ali.
Nzuri mayao. Hai, kunani beka mtu?
Mturuze yu mzee. Akeza twaninjira imu akinjire munda ndu kama mlevi ambaye ataka mchewe.
Baba mimi nataka mchetu wangu. Baba mimi nataka mchetu wangu.
Unataka mchetu?
Nkeza vizuri nataka mkazangu.
Ukaona mzee kama anakoma yu moto.
Kana koma. Kangela hiko paka kafika bano anamanya chirolunga.
Ukaona?
Hebu beka pia kura dukani kaika vitu vyokwa vyale vitu alafu navyo. Sawa.
Achiria tabu mzee mpigira simu huyu.
Ona chemdide anamanya garama chilamba na maziya hiyo.
Tabu hebu sagala wewe.
Unamanya mari uwe.
Mimi richa sagala iku uwe sagala wanu. Hai. Unaniamba mchetu walwa iwawe.
Mchetu wangu aiva.
Angurini.
Mwaka wao mzee.
Bujra. Baba Bujra.
Naam baba.
Hebu njoo hapo.
Asalamu alaykum mzee.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Mbona ghafla ghafla naona mgeni mzee?
Mimi pia nashangaa, mimi mgeni ankuja ana malalamiko
Karibu Sheikh.
Asante.
yake.
Haya, kuna shida gani tena?
Huyu bwana asema mke wake alichukuliwa hapa. Sasa sijui ni huyu mkaza mwanangu mkubwa wala ni huyu mkaza mwanangu mdogo, maana sielewi kitu, lakini ananiambia kwamba bibi yake yuko hapa na yajua kama aliolewa hapa. Au maneno.
Yuko hapa na nina uhakika.
Haya itakuwa mapya mzee wangu, lakini isiwe tatizo. Mimi wacha niwaite hawa, alafu ye mwenyewe atasema mke wake nani.
Bwana wanaitwa.
Wake zangu, Madikodiko, muite Sofia mje huku. Acha shughuli zote, njoo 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 njoo. Kuna dharura huku. Sofia. Sofia.
Sofia waitwa, njoo. Naam mume wangu.
Hebu ketini pale. Hebu ketini.
Kuna kikao cha nini tena?
Sio.
Baba, kwani ufanyika nini?
Hebu ketini nitakawauliza maswali mzungumzie.
Hebu njoo Sofia, warudi wapi?
Ni hiyu hiyu.
Kuna nini?
Hebu keti. Mzee ameniita kaniambia kuna huyu mgeni. Na huyu mgeni malalamiko yake ni kwamba hapa kwenye nyumba hii pana mke wake. Kwa hiyo mke wangu wamfahamu bwana.
Huyu si yule muuza maduve?
Mbogani kama sasa.
Kwa hiyo ulikuwa na una ndoa naye ama ni vipi?
Mimi wangu tangia unioe mimi sijakuwa na mwanamume mwingine.
Baba uliyekuja, hebu niambie katika hapa nani mkeo?
Nengwa Fatuma kujambo.
Kuna mtu ambaye yuitwa Fatuma hivi.
Ndio sitoshangaa.
Mchetu wangu huyu yavara baba
Mimi?
Mkazangu.
Mama.
Mpishe hapo angeongea mazungumzo, wewe rudi. Njoo. Njoo hapa, hichi kikao cha mhusu huyu.
Makubwa. Madogo ina nafuu, njoo mume wangu kae hapa na wewe. Utwete. Njoo kae mume wangu.
Huyu bwana ankuja mama.
Kaa hapa mume wangu.
Antoka tokako na akili zake timamu. Alivyofika hapa asema kuna bibi yake alichukuliwa hapa. Haya maelezo anayoeleza ni kweli ni urongo? Ongea mama, hakuna mtu atakayekufunga hapa wala atakayekutafuna. Ni kweli?
Subhanallah.
Mume wangu
Kaona
nilikwambia mimi, lakini wewe umshindani kama mshipa. Ehe, sasa baba mimi niliwahi kumwambia mume wangu kuhusu mwanamke.
haki ya mtu hailiki.
Sasa nasema hivi, wewe waridhika kuishi hapa na ama Huyu bwana maana kiwasema alitoa mahari yake.
Mimi nakuja hapa lengo nataka niende nayo.
Utakaenda naye.
Uende na miwa? Mimi sikutaki.
Kwa hiyo mama Fatuma ushasahau.
Fatuma, Maki Fatuma nani?
Hapa tuongea hata figo moja sina. Niliuza figo nikulipie mahari.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa
Wewe mzee, dili na haya mazungumzo.
Mume wangu
hebu
Mimi naje.
amalizungumza.
sikiza.
Kaa mama.
Subiri naje sasa hivi, aje mke wangu.
Uendapi?
Mimi
Sasa uende wapi na mazungumzo ya musu yeye? Wenda.
baba yuko atamaliza. Mimi
Swala la
Sasa wewe si ndiye mume unahusika.
Sasa si ndo wewe wa mrorevu wa robo nsowe.
nasema hivi mwenzenu, katika masuala ya dini, anayeacha mke, anayeacha mume ni mke ama mke ndio huacha mume? Hamna jibu. Mama, huyu bwana anataka mahari yake. Uko tayari?
Wewe utakuja niulia mume wangu wewe.
Uko tayari kumrudisha mahari yake? Utampa mahari?
Unaweza uwe 600,000 unaweza. Zifikirie nangba Fatuma 600,000 so mchezo.
Namba hivi.
Oho.
600,000 hizo zitoke kwa nani?
Katika sheria ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu kama anjalia ndoa hakuna ikivunjika baba. Ukirudishiwa pesa zako ridhika. Wewe sio waudhiwa na mwanamke akakuudhi na ukamwacha akaenda katafuta mume bwana.
Lakini mzee mimi nitaka mchetu wangu.
Sasa anakwamba kataki.
Mchetu which?
Which is which? Hataki.
Na mimi talaka siravi.
Je?
Nendo kachongewa kigogo. Sikutaki.
Mume wangu hebu njoo bwana uyamalize maneno, mimi nitapunguza chakula jikoni.
Hebu njoo baba. Hebu njoo mwanangu.
Yamalize maneno bwana.
Nakamata mni bade za nimteke nyara hiyo.
Je.
Mteke nyara ngari.
baba, mazungumzo yamefikia wapi?
Ngapiteni hapa.
Maana mimi nimechanganyikiwa.
Baba, mazungumzo yalipofikia sasa, huyu bibi asema atamlipa huyu mali. Vile nilivyokuwa.
Alafu ngoja baba, mahari ni 600,000. 600,000 hizo zitatoka? Una 600,000 kumpa huyu?
Mwongo haizi lipa 600,000. Mimi nauza shamba la baba la mama figo.
Si tatizo, sio tatizo hilo, lakini basi 600,000 mimi niko radhi, nitatoa 600,000.
Baba utatoa 600,000 wewe? Basi tutatolewa na bavia, lakini mume wangu hakutolei 600,000 bibi kama wewe.
Sawa. Baba wewe nenda.
Kwa nini mke wangu wakati kadhi yaozesha pale hukusema kwamba mimi sijaachwa?
Baba. Mimi
Yasingefikia huku.
Mimi huyu aliniacha miaka 3 huyu. Ama nadanganya? Wewe si ulikuwa kwa mwanamke mwingine wewe?
Talaka ulitoa hukutoa? Jibu swali, ulitoa talaka?
Baba si hata talaka tu ama atoe asitoe.
kutoa talaka bado nampenda.
Wampendana ni miaka 3 usinishughulikie wala usinihurumie.
Sasa ndugu yangu, kama hukutoa talaka na mke umemwacha, hata kama umemwacha miaka 10, bado ni mke wako kisheria, lakini mwenyewe amesema hahitaji. Kwa hiyo ni wewe upewe ile haki yako ya mahari yako, umwache tu vizuri salama.
Basi rudisheni figo yangu.
Figo hutopata baba, sema kweli, lakini kama pesa.
Figo ziko za ng'ombe, za mbuzi, utamchukulia hizo utampata.
Kweli make Fatuma mimi niko figo ya ng'ombe.
Kuna yajibu pale pia.
Allahu akbar.
Mambo ya kuchekesha kweli.
Haya baba, mimi nadhani maneno yameisha.
Yachekesha kweli. Maneno yameisha.
Baba hayajaisha maneno.
Baba nenda, baba nenda zako.
Sasa mke hakutaki shekhe, mke hakutaki.
Mimi sija lakini mimi sijafata mahari yangu, mimi nafuata mke wangu.
Mke wako ndio huyu na mke hakutaki, yasema miaka 3 ulimwacha. Sheria hapo yasema si mke wako.
Make Fatuma. Nangba Fatuma.
Mimi nawe tuna mtoto.
Nonera mbazi mbyao.
Mimi nawe tuna mtoto.
Asema hana mtoto na wewe.
Mungu asikie maneno.
Fatuma ana wiki ko.
Mke wangu ukikubali, ukisema yule mwarudiana, mimi hapa hapa sina tatizo.
Baba.
Simtaki, sikutaki.
Make Fatuma. Fatuma ana mwezi ko
Umesikia baba?
Basi kesi ishe.
kaoga.
Fatuma nani?
Baba enuka wewe.
Mke wangu, tuweze ndani, haya maneno yameisha.
Enuka mwanangu uende.
Makubwa.
Kimwagikacho akirudi tele. Ukutakwa baba, ukutakwa mwanangu bibi.
Mume wangu. Huyu mwanamke ndio sasa huyu.
Nangba Fatuma. Ndakweza nkumbuka uwe.
Haya nenda zako. Mume wangu,
Hebu mimi kapike.
Nenda. Nenda.
Nyumba Fatuma, nyumba Fatuma.
mume wangu.
Njoo.